Says her eldest son escaped death narrowly after escaping from attackers who invaded their home in the wee hours of the night. She told the media that her dead son was also attacked during daytime about 2 weeks ago. The police in the area have been put on the spot for inaction despite several complaints of threats against the family.
Ni sauri ya hii fitina ya nyumbani hapa, watu wa nyumbani hapa, tuna mkubwa nyumbani ndio ni mtu wa serikali, ndio anachochea hiyo watu wanakuja kupiga sisi. Bunduki chiko hapa mbili, nataka chiletwe mbele ya Kindiki na huyu mkubwa atusaidie hii maneno. Niliweka maneno siku nyingi, lakini sikuchukuliwa.
Baba yangu alipigwa mchana ikiwa saa 8. Hasa alipopigwa, venye alikuja nyumbani, alikuja hakuwa anajua kutembea hadi sijui nani alimtoka barabara. Sasa venye alifika nyumbani anasema eti amepigwa. Sasa mama kwenda kuona, mzee alikuwa amelala. Anakataa hataki kwenda hosi. Sasa venye alikuwa amekataa hataki kwenda hosi, ndio tukaita Koko. Koko alikuja. Ndio akakuja wakamlazimisha tukamkalisha kwa pikipiki. Nikampeleka hosi.
Tunaomba.
And that story from Migori brings to a close.